Hello, karibuni kwenye Swahili with Sita. Leo tutapika ramen, ni chakula cha Kijapani. Na kama unavyoona hizi ndo ramen. Huwa ramen inakuwa aina tofauti, kama ni ramen ya kuku, ramen ya ng'ombe na mboga mboga, alafu na yai. Alafu kuna mchuzi, inaweza kuwa miso au inategemea na flavor mtu anayoipenda. Ila mimi leo nimepika ramen ya kuku. Kuku, vipisi vya kuku na nimechanganya na cabbage na leeks, green onion. Natafuta kuku niwaonyeshe. Kuku inatakiwa awe kuku ambaye hana mifupa. Ngoja, atakuwa yuko chini kabisa. So, ni ramen ya kuku hii hapa. Umeona? Hii hapa ni kuku. Kwa hiyo hii ni ramen. Ni chakula cha Kijapanizi ambacho mimi nakipenda sana. Ni kizuri, kitamu, na kwa hii baridi ya Mbeya, kwa sababu mimi nipo Mbeya, hiki ni chakula sahihi kabisa. Kuna baridi sana. Na hii unayoiona ni aina ya miso. Sasa sijui hata miso ni nini, lakini ni unga wa Kijapanizi ambao Wajapanizi wanatumia. Kwa hiyo leo tutakula ramen ya kuku. Haya, nikutakia wakati mzuri. Asante kwa kusikiliza. Yai ni egg, vitunguu, onions, cabbage, kabechi, na hizi ni ramen yenyewe ambazo tunaita tambi kwa Kiswahili, tambi ya chicken ni kuku. Asante na tutaonana tena Ijumaa ijayo. Kwa heri.